Ng'ang'a, KTN.
Magavana na wabunge sasa wameungana kupinga agizo la Wizara ya Fedha linalotaka mashirika yote ya serikali kuhamia kwenye mfumo mpya wa ununuzi wa kidijitali. Mgogoro mkuu ni kwamba hakuna sheria au marekebisho yaliyopo kwenye sheria ya ununuzi na utoaji wa mali ya umma ya mwaka 2015 ambayo inaelekeza jinsi mfumo huo utahakikisha kwamba kuna uadilifu, uwazi na ushindani wakati wa utoaji wa zabuni hizo. Na kama mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu anavyotuarifu, magavana na wabunge wanahofu kwamba uamuzi wa mwisho juu ya nani wa makampuni gani yatapata zabuni za serikali utaamuliwa na rais mwenyewe.
Mwezi uliopita waziri wa fedha John Mbadi alituma waraka kwa mashirika na idara zote za serikali kuwa kuanzia tarehe mosi Septemba zinapaswa kuhamia kwenye mfumo mpya wa manunuzi ya kielektroniki. Lakini hata kabla ya mfumo huo kuanzishwa rasmi, tayari umepokea upinzani mkali kutoka kwa magavana na wabunge. Mfumo huo ambao unastahili kuanza rasmi mwezi huu utalazimisha yeyote anayetaka zabuni za serikali kutafuta tarakilishi ili kujaza zabuni hizo. Baada ya kulipia ada ya kuomba zabuni hiyo, maombi yote yatachapishwa kwenye mfumo huo kidijitali. Hapa serikali itaweza kujua ni nani na kampuni gani ambazo zimeomba zabuni. Hii itamaanisha kuwa magavana na wabunge hawatakuwa na usemi mkubwa kuhusiana na uamuzi wa ni nani na ni kampuni zipi zitapewa zabuni na serikali.
If it's not working, it's not working. And no one can shove it down our throats.
Wanaopinga mfumo wa kielektroniki wanahoji kuwa rais atatumia fursa hiyo kutoa zabuni za serikali kwa wandani wake na kufungia Wakenya wengine nje. Hata hivyo, kulingana na Rais William Ruto, hakuna kurudi nyuma.
Wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani, na mbona mtu wa shilingi 2 hakupata hiyo kandarasi, mtu wa shilingi 10 alipata.
Na huku pande zote mbili zikishikilia misimamo yao mikali, wanaotaka zabuni za serikali bado wamekwama, kwani mfumo huo mpya wa kidijitali haufanyi kazi kwa sasa.
It is not working. So once they make it work, fine. But we need to take our students to school.
There's a system that has been running. You just come and just terminate the system and begin to introduce a new system that you've heard from the governor himself saying it's not working.
Hatuwezi nunua chochote, hatuwezi nunua madawa, hatuwezi fanya procurement ya zile project tuliweka kwa budget.
Hoja ya wabunge ni kwamba hakuna sheria inayounga mkono mfumo wa kielektroniki na kwamba nchi haiwezi kutegemea sheria ambazo zilidhibiti mfumo wa hapo awali. Aidha, wanahoji kwamba itakuwa kinyume na utaratibu wa kikatiba kuwa huduma zinaendeshwa kupitia mfumo ambao ni wa haki, usawa, uwazi na ushindani na gharama ya chini. Kufikia sasa ni mashirika manne tu ya serikali ambayo wamejiunga na mfumo huo mpya, ambayo ni Wizara ya Fedha, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, Tume ya Ubinafsishaji na Mamlaka ya Kudhibiti Manunuzi ya Umma. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Na tuangazie masuala ya elimu. Sekta ya elimu nchini inaendelea kugubikwa na sintofahamu huku